Sema mara hiyo ya itu hatutainyamanzia mpaka tuzunguruke tukumbushe watu kama wasisahau ya kuwa ni lugha yenye nasemewa muinchi kenda za Mwafrika, ni lugha yenye wazungu biko wanajifunza miaka na miaka, na ndio maana munasikiaga RFI ya Kiswahili, BBC ya Kiswahili, Deutsche Welle ya Kiswahili, na leo universite mingi sana muinchi zingine zilishaanza fundisha Kiswahili. Mungu asifiwe, sababu mu universite ya Lubumbashi nako Kiswahili kilishaingia mu universite. Mipango yetu tuliko nayo ni musiku za mbele kusema tupatie lugha yetu valeur. Masomo za maternelle za watoto za Kiswahili zitawanza, primaire ya Kiswahili itawanza, secondaire na universite za Kiswahili zitawanza. Comme ça unajifunza géographie mulugha yako, unajifunza histoire mulugha yako, mathématique mulugha yako. Watu mingi hapa walishindwa masomo juu ya kuisoma mulugha yenye haiko yako, na ndio kwa maana leo tulidécider kitakuwa kikuwe na sie lugha yetu tunailinua ikuwe zoologie botanique ni mu Kiswahili. Na mkiona sasa tuko nazunguruka mudunia, wanakuwa wanasherehekea sikukuu ya lugha ya Kiswahili. Lakini leo sie tuliwapiga kwanza leo le 7 juillet juu tulikuwa nachunga wageni wa kutoka mwa nchi zingine zote. Merci de beaucoup. Tulikuwa nawajulisha kama tuko nasherekea sikukuu kabambi ulimwenguni ya lugha ya Kiswahili. Fasi ingine watoto washindwe kwa masomo juu wanakuwa biko wanajifunza mulugha yao walikomara nayo, biko nasikia kila kitu. Fasi ingine mu masomo mkikuwa watoto 60, wote 60 wanapandaka. Akosi kwa mgonjwa sana akaenda hospitali. Haiko sawa kwetu kwenye masomo watoto 80, 27 banawezaka, 53 banakatika. Mtoto haiko anaelewa vile wanamfundisha juu haiko lugha yenye anasemaka. Ile ni eh. Na ndio kwa maana objectif yetu ni kusema mu miaka yenye inakuya maternelle zitafunguliwa mwa hii nchi yetu. Maternelle ya Mkiswahili, primaire ya Mkiswahili, secondaire ya Mkiswahili, université za Mkiswahili. Kama utaenda fa pilotage utaifanya Mkiswahili. Kama utakuwa ingénieur ya bâtiment, ni ingénieur ya bâtiment Mkiswahili.
Mulugha yenye iko mkichwa yako. Hakuna mikoshi saki ujifunze mulugha yenye huko unasikia. Tulishaona aseme wewe mwenye ajue sema français, aseme wewe haiko intellectuel. Sasa nani alikwambiaka kama na wakusema français ni intellectuel? Ukienda ona barise, rise ajue hata je suis, mais si ni intellectuel. Kuna panda na mafize, najifunza pilotage mukirise. Poloni mukipolone, France mu français. Najua nini na sie hatuwezi babonga vile vile mukiswahili.
Basi mie mimi nashukuru sana, mimi nabashukuru kuleta ile masomo ya Swahili. Juu batoto senye mimi nabambiaka, senye mimi nabambiaka, banasema saa 2. Saa 2 ni saa ngapi? Niseme saa 2 ni witere. Juu na mimi napashwa ishia pale. 9h saa 3. 9h saa 3, 12h pale mimi napashwa jua ni midi. Kisha senye mimi nasema midi, batoto banasema na midi ni saa ngapi? Batoto bana niseme ile njo 12h. Aseme mbona si hatujui. Sasa mkubwa mwenye analeta ile Swahili ya masomo. Merci sana. Maanake mimi nashukuru. Juu watoto walisaka haribika Mswahili. Français tu njo français. Français banasahau lugha ya kwabo ya Chikongomani. Eske Kongomani ni français? Kongomani tuko bakongomani, Swahili njo yenye inapitiza lugha zote. Iwe Mubembe, iwe Munande, iwe Mukasai, ni Swahili inapitiza lugha zote. Sasa hapa na mimi nashukuru Mungu kusikia ile maneno ya Swahili sana.
Allons garder la même position pour commencer notre cérémonie par l'hymne national. Merci, nous pouvons nous asseoir. Le Nord Kivu pour son mot de circonstance.
Mheshimiwa Balozi wa Muungano wa Nchi ya Tanzania wala mjumbe wake, Mheshimiwa Liwali wa Jimbo wala mjumbe wake, Mheshimiwa Meya wa Goma, waheshimiwa viongozi wa mitaa Goma na Karisimbi, Mheshimiwa msimamizi wa CHAUKIDU katika nchi yetu ya DRC. Sikukuu ya Kiswahili ndiyo imetukusanya hapa. AIFV ni shirika kubwa, kwa lugha ya kigeni tunaiita Africa Agissant pour la femme et femme vulnérable. Ni sisi tunawasimamia na kuhimiza CHAUKIDU hapa nchini mwetu DRC. Tunahusika na uhimizaji wa sheria mbalimbali za nchi, kufundisha kazi za mikono, kufundisha mlimo na ufugo, kusindikiza wahanga wa ujeuri mbalimbali, kuhudumia wazee ombaomba kwa kazi ya mikono ya kujitegemea. Leo ni sikukuu ya Kiswahili. Asante, sikukuu njema ya Kiswahili.
Le président national de l'AFF pour son mot de circonstance.
Mwakilishi wa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mheshimiwa mwakilishi wa liwali wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, Mheshimiwa jemadari na meya wa mji wa Goma, Mheshimiwa mwakilishi wa rais wa chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani CHAUKIDU, waheshimiwa na viongozi wengine wa serikali na vyombo vya usalama mjini Goma, walikuwa na wageni wetu, kila mmoja kwa jina lake na kwa kazi yake. Shalom. Kama inavyosherekewa kila tariki 7 mwezi wa 7 ya kila mwaka, sikukuu ya Kiswahili duniani, shirika letu la utendaji wa Afrika kwa ajili ya mtoto na mwanamke wasiojiweza, Africa Agissant pour l'enfant et femmes vulnérables, AFEVE kwa lugha la Kimombo au Kifaransa, limeandaa na kusherehekea sikukuu hii leo kwa udhamini wa ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wasaidizi wake wengine ambao tunawashukuru kwa namna hiyo. Sikukuu hii imesherekewa leo kwa hali ambayo haikuwa ya kawaida, sababu tumepitia mambo mengi na vizuizi mbalimbali, lakini imewezekana kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Tunashukuru meya wa mji Makosa Kabeya François wa kuruhusu sikukuu hii kufanyika kwa mtindo huu. Hatukusahau kila shirika zote za kiutu ambazo zimechangia kwa njia moja au nyingine kwa kufanikisha sikukuu hii. Tunawashukuru watu wote, kila mtu kwa jina lake, kwa kukubali kutushindikiza na kuwa pamoja nasi kwa sherehe hii ya Kiswahili duniani. Tujulishe kwamba sikukuu hii ya Kiswahili ulimwenguni inasherekewa leo kwa mara ya kwanza nchini mwetu DRC, zaidi sana hapa mjini kwetu Goma. Na imesherekewa kwa sababu zifuatazo. Tunakuwa na sababu nne. Kwanza, Kiswahili ni lugha ambayo imekubaliwa katika katiba yetu ya nchi kama vile lugha ya taifa. Sababu ya pili, Kiswahili ni lugha ambayo imekubaliwa ulimwenguni kote kuwa lugha la kimataifa. Kiswahili imekubaliwa pia kama lugha ambayo inapatanisha makabila mbalimbali za kila nchi, tena inakuwa lugha ya biashara. Ni kusema kama Kiswahili ni lugha ambayo hatuwezi kuiepuka tena kwa sababu nyingi za muhimu. Acha niwajulishe kama shirika la utendaji wa Afrika kwa ajili ya mtoto na mwanamke wasiojiweza, AFEV kwa lugha la Kimombo, ni shirika lisilo la faida ambalo linatumika chini ya sheria ya nchi ya Kongo inayolinda haki za watoto, wanawake na watu wanaoishi katika mazingira hatari. Baada ya kuishi na kusafiri katika majimbo mbalimbali, tumegundua kwamba kunakuwa ongezeko la ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, viwango vya unyanyasaji wa majumbani, kingono na kijinsia, kuzorota kwa ubora wa maisha, vita na usalama mdogo, ukuaji wa uchumi uliodumu na kuongezeka kwa viwango vya umaskini, vifo vya watoto chini ya miaka 5 na wanaozaa. Ni kwa hali hii ndiyo Afrika Agissant pour l'enfant et Femmes Vulnérables AFEV imeundwa. Ndiyo maana shirika letu limehamasishwa kwa hili mara ya kwanza tushirikiane kwa kupambana na sababu za mazingira magumu kwa ajili ya watu wasiojiweza. Kwa hiyo chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani cha UKIDU na shirika la AFEV limeambatana kwa kukuza Kiswahili nchini Kongo, na ikiwa na malengo pia ya kushawishi wakuu viongozi wa nchi kutunga mkono kwa kutafsiri vitabu vya masomo. Masomo iwe katika lugha la Kiswahili, vitabu vya sheria katika lugha za Kiswahili na mahakama au hukumu zifanyike katika lugha la Kiswahili. Tunatumaini kwamba malengo haya yatatimia kupitia mchango na ushirika wa kila mmoja wetu aliye mahali hapa na kwa kushinikiza jozi za rais mchini Kongo kwa ajili ya kuleta amani, usalama na maendeleo na kurahisisha biashara kati ya mataifa na taifa lingine, jimbo na jimbo lingine, kabila na kabila lingine, na lugha na lugha lingine. Basi Mungu aibariki nchi yetu ya Kongo. Mungu aibariki jimbo letu la Kongo. Tunawashukuru.
Merci beaucoup, Monsieur le Président national de l'AFF.
Mheshimiwa Mwakilishi wa Wizara ya Utamaduni na Sanaa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mheshimiwa Mwakilishi waliwali wa Jimbo la North Kivu, Mheshimiwa Jemadari na Meya wa Mji wa Goma, waheshimiwa wanabunge na viongozi wengine wa serikali na walinzi wa vitongoji vya usalama mjini Goma, Mheshimiwa kiongozi Wa shirika la utendaji wa Afrika kwa ajili ya mtoto na mwanamke wasiojiweza AIFEV kwa lugha la Kifaransa, viongozi wa shule mbalimbali, ndugu na dada waalikwa wenzangu, sikukuu ya Kiswahili duniani ni katika tarehe 7 mwezi wa 7 kama leo. Furaha yetu haiwezi kuelezeka kuona tumekuwa wa kwanza kusherehekea sikukuu hii kirasmi katika nchi yetu DRC mbele ya viongozi wa nchi. Shukrani zetu zimwendee Mheshimiwa Jemadari na Meya wa mji wa Goma kwa kukubalia shirika AIFEV, utendaji wa Afrika kwa ajili ya mtoto na mwanamke wasiojiweza, kuandaa sherehe hii kwa mtindo huu hata kama siku ziko mbaya. Mheshimiwa Meya, pokea pongezi zetu. Pongezi zetu pia ni kwako mratibu wa utamaduni na sanaa jimboni mwetu Kivu ya Kaskazini kwa kukubali kuja kumwakilisha waziri nchini mwetu wa utamaduni na sanaa. Pokea pongezi zetu. Tumepewa nafasi ya kuhutubia mkutano huu kama mabalozi wa Kiswahili nchini DRC kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, tunazo njozi za kushawishi Wizara ya Utamaduni na Sanaa nchini DRC kuunda baraza ya Kiswahili nchini mwetu ili tukuze lugha hii inayounganisha nchi nyingi duniani na kurahisisha biashara kati ya mataifa na elimu katika vyuo vyetu vya ngazi zote. Sababu ya pili, kuambukiziana ustaarabu na maadili mema kupitia kubadilishiana tamko na misemo mbalimbali itokanayo na Kiswahili cha kila eneo nchini na barani Afrika, ili tamko na misemo hiyo ijulikane popote inapoingizwa katika kamusi ya Kiswahili. Mfano, muongo Tanzania wanaweza muita mumbea, yaani anafanya umbea. Huku kwetu tunamuita poposha, yaani anafanya upoposhaji. Tunamuita pia peto, yaani anafanya upeto. Maneno mengine tunaweza tukaseme yule ambaye ana bahati, wafanyabiashara wanamuita anakuwa na hiyo ambayo wanaita shagali, yaani anashagalisha. Maneno ni mengi ambayo tunatarajia kuyaingiza katika kamusi la Kiswahili ili na sisi pia Kiswahili chetu kijulikane mahali pote ambapo wanazungumza Kiswahili. Hii itarahisisha tafsiri za lugha zisiondoe mwingiliano wa lugha za nyumbani katika Kiswahili. Mfano, huku tunapozungumzia kukaa na binti pasipo kumuoa au wazazi wake pasipo kujua, tunasema kurendeza au kurendera. Kamusi la Kiswahili kupitia kazi ya Baraza la Kiswahili nchini DRC litashughulikia synonyms hizo zote mahali pote Kiswahili kinazungumziwa ili uelewa uwe mmoja duniani pote. Sababu ya tatu na ya mwisho, kushawishi Wizara ya Elimu ya Juu, University na vyuo vikuu nchini DRC kuelewa umuhimu wa kusaidia ukuzaji wa Kiswahili kupitia kuhitimisha watakaosomea lugha la Kiswahili kuwa maprofesa wa university waliosoma Kiswahili sawasawa na wanaosomea lugha zingine zote kama Kiingereza, Kifaransa, Kigiriki, Kiaramia na lugha zingine. Furaha yetu ni kuona mjini Goma hapa kuna shirika tunalokutana nalo katika malengo na lililokubali kugharamia tafrija na masherehekeo ya siku kuu ya leo ya Kiswahili duniani mwaka huu 2023. Africa Agissant pour l'enfant et la femme vulnérable, pokeeni pia pongezi zetu. Tutaambatana nanyi bega kwa bega katika kila kitu kinachoelekea katika njia ya ukuzaji wa Kiswahili duniani. Ombi letu kwa wanabunge na viongozi wa maeneo ambamo Kiswahili kinazungumzwa, tunawasihi kutuunga mkono ili lugha la kigeni, lugha la mkoloni Kifaransa, isisababishe ukuzaji wa ujinga katika jamii. Jameni, kuongea Kiswahili sio ushamba, lakini lugha ambayo ni miongoni mwa lugha nne za taifa letu la Kongo lazima ikuzwe. Si kwa sababu tunaitetea kama Waswahili, lakini sababu ni lugha ya Afrika nzima, ni lugha ya duniani pote. Kwa hiyo tukuze pamoja Baraza la Kiswahili nchini, ili hata katika katiba ya nchi mambo yote yaliyomo ndani yatafsiriwe katika Kiswahili. Wimbo wa taifa utafsiriwe katika Kiswahili ili maneno yanayopatikana ndani yaeleweke vizuri na yasaidie uraia wetu kukamilika. Kwenye mahakama, Kiswahili kitumiwe kama lugha ya mahakamani ili sheria itolewe kwa uelewa wa kila mtu na amani itajengwa na kudumu. Tunaaminia njozi za Rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mheshimiwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton, kwetu sisi tumpendaye. Njozi za kujenga nchi, kuijenga taifa kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo ya kudumu. Tunaamini sauti yetu itakapomfikia kupitia wizara hizi mbili, Wizara ya Elimu ya Juu na Vyuo Vikuu na University, pamoja na Wizara ya Utamaduni na Sanaa, Kongo yetu itainuka sana na kusaidia Afrika nzima kwa maendeleo yanayodumu. Mungu aibariki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na rais wake. Mungu aibariki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na rais wake Fatshi Béton. Mungu aibariki jimbo letu la Kivu ya Kaskazini na mji wa Goma kwa kipekee na meya wake Makosa Kabeya. Mungu aibariki shirika AFF na mapartners wake wote. Mungu aikuze lugha yetu ya Kiswahili duniani. Na washukuru sana.
Merci beaucoup, messieurs les représentants de Chaokidu. À présent, les protocoles invitent.
Monsieur, ça c'est le mot de circonstance du délégué de Madame le ministre de la Culture et Arts et Patrimoine. Najua leo wanatukataza kuzungumza Kifaransa, si ni vile? Sasa mimi sikuwa najua hiyo. Sasa leo mtanihurumia tu na mimi itakuwa mara ya mwisho kuzungumza Kifaransa. Ndio. Ile fête nyingine itakuya 2024 ni Kiswahili tu. Ndio walisema leo mtu kama anazungumza Kifaransa inafaa lipe amende. Leo ni Kiswahili. Ni mara ya mwisho kabisa. Alors, ministre wetu wa Kinshasa, Excellence Katungu Furaha Kati iko invité kwa hii jambo hii. Sasa kupata wakati ya kukuya, njo alisema mimi nikiwa mwikalishi yake, nikiwa chef de division provinciale wa hapa Goma Nord Kivu, nizungumze neno moja tu kuna nafasi yake na nawasalimia. Mnaitika ile salama? Mot du délégué de Madame le ministre de la Culture, Arts et Patrimoine à l'occasion de la Journée internationale de la langue Kiswahili. Monsieur le Cordo de Chaukidu, Jambo, je me réjouis d'être avec vous aujourd'hui à vue de prendre la parole au nom de Madame le ministre national de la Culture, Arts et Patrimoine empêché, Madame Katungu Furaha Kati, à cette cérémonie commémorative de la Journée internationale de la langue Kiswahili. La cérémonie culturelle de ce jour qui nous rassemble dans cette salle splendide de Full Gospel est d'une grande facture. C'est un grand événement. Un grand événement qui consacre la reconnaissance de la langue swahili par la plus haute organisation mondiale des Nations Unies, de par son impact actuel à travers le monde entier. En effet, c'est au cours de sa 41e session du 23 novembre 2021 que la conférence générale de l'Organisation des Nations Unies pour l'éducation, la science, la culture, UNESCO en sigle, la langue Kiswahili a été reconnue parmi les langues internationales, devenant ainsi la première langue africaine à bénéficier d'une journée mondiale qui sera désormais célébrée chaque année à la date du 7 juillet. Distingués invités, cette langue bantoue de l'Afrique de l'Est est parlée aujourd'hui par plus de 200 millions de personnes, constituant ainsi une racine pivotante entre les peuples du monde entier. Le ministre de la Culture, Arts et Patrimoine, que nous avons l'honneur de représenter ici, a dans sa vision la culture au service de la paix. Et sont convaincus tous ici présents que la langue constitue le premier élément de l'identité des peuples. Nous souhaitons que cette langue, le Swahili, soit le vecteur et le dénominateur commun pour la cohésion, la paix à l'est de l'Afrique. Pour terminer, selon le programme, cette journée internationale du Swahili sera sanctionnée par la plantation des arbres dont l'identité est la réconciliation, la paix, la culture, les arts, le patrimoine, la sécurité, l'unité et le développement. Un petit geste aux yeux des participants, mais l'humanité entière, pour l'humanité entière, c'est un acte héroïque au sens de la co-création. C'est ici le moment, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, au nom de Madame le ministre de la Culture, Arts et Patrimoine, je présente mes sincères remerciements aux organisateurs de ces assises, à l'occurrence Africa Agissant pour l'enfant et femmes vulnérables, et vous réitère mon soutien indéfectible. Ce mot a été lu par Mwana Isengeta, chef de division provinciale de la culture, arts et patrimoine du Nord Kivu. Je vous remercie et bonne fête.
Merci, monsieur le chef de division provinciale de la culture et arts. Cérémonie de ce jour qui sera bientôt marquée par le discours du maire de la ville de Goma. Monsieur le maire de la ville de Goma, nous vous prions de prendre place.
Asante. Ok. Ok, monsieur le président de Shaukidou, monsieur le coordinateur national de AFF, madame la coordinatrice de AFF Goma, Nord Kivu, distingués invités, à vos titres et qualités, et aussi les chefs de quartier des communes de la ville de Goma. Un peuple sans culture n'existe pas. En effet, la langue fait partie intégrante de la culture. Elle est même la culture par excellence, car c'est à travers elle que toutes les cultures sont véhiculées. Ainsi, nous devons conserver nos langues a priori et apprendre les autres pour besoin de communication en second lieu. Et notre grande langue ici, c'est le Swahili. Est-ce que nous pouvons un peu acclamer pour le Swahili? Une langue africaine, une langue parlée aujourd'hui à travers le monde. Donc en Afrique, plus de 200 millions de personnes parlent aujourd'hui le Swahili. Et moi, je suis aussi parmi ceux-là. Dans cette optique, j'aurais bien voulu m'adresser à vous en Swahili qui nous réunit aujourd'hui. Malheureusement, je n'en maîtrise pas assez. Je dis simplement, nashukuru sana na karibu kwa yote. Mais je vous promets d'en apprendre et vous rassure que dans peu de temps, je parlerai couramment le Swahili. Si Dieu voudrait à ce que nous soyons encore là le 7 juillet de l'année prochaine, je vous assure que ça c'est un défi que je vous lance, je parlerai correctement le Swahili. Merci donc à l'association Africa Agissante pour l'enfant et la femme vulnérable qui a tenu à célébrer cette journée internationale pour valoriser cette langue et promouvoir nos valeurs culturelles. Ainsi, nous souhaitons bon séjour à nos visiteurs qui sont venus de Tanzanie, qui trouvent ici nos compléments. Et puis, nous disons Aksanti sana à toute la délégation qui est venue de Tanzanie et des pays étrangers. Swahili iko mzuri, eh? Iko mtamu sana. Bon, là, vous allez comprendre. J'ai passé plus de quart de ma carrière à l'ouest. Quand je suis arrivé à Beni, je n'ai pas pu parler en Swahili. Pourquoi? Parce que j'étais commandant des policiers qui ne parlaient qu'à Lingala. Mais ici, comme maire, je vous assure que je connais quelque chose. Ne vous détrompez pas. Ne vous trompez pas non plus de parler ou de me critiquer en Swahili, je comprends tout. Maintenant, le problème, c'est que ça commence à venir quand on entend, maintenant on se débrouille aussi pour parler. Et quand vous venez à mon bureau, ne parlez pas en français. Tu sais maintenant tout Swahili.
Kwa jina la Chikuru Irene, natokea kwa shule inayopatikana hapa mjini Goma, inaitika kwa jina la Saint Andre. Niliumia sana kuona wenzangu wakicheza na kurukaruka. Niliumia sana kuona wakitembea bila tatizo yoyote ya ulemavu. Niliumia sana kuona wenzangu wakienda shule ila mimi nikabaki nyumbani. Lakini siku moja nilitambua ya kama kila mtu ni mlemavu, ingawa dhamiri zake zinamwambia kuwa yeye ni mlemavu kabisa. Lakini siku moja nikatambua tena ya kwamba kama hata mimi ni mlemavu, kupitia lugha yangu ya nyumbani Swahili ninaweza kujitegemea. Nikijifunza kazi ya mikono, mlimo wa mjini na kijijini ili kuepuka njaa na umaskini, kuipenda nchi yangu na kuitetea, kuitunza, kuipenda mazingira na kuilinda. Na kwa mwisho, kwa kukimbizana na roho mbaya za binadamu ili Afrika yetu ipate amani, mapendo, masikilizano, umoja wa makabila bila ubaguzi wowote. Asante sana na washukuru nyote.
Kwa majina naitwa Sambili, natokea nchi ya Uganda. Ninapenda Kongo, ninapenda Afrika, napenda lugha yetu sana Kiswahili. Na nakuja na ujumbe juu ya mapendo.
Imechonganisha makabila. Amjambo, kwa majina naitwa Saa Sita, natoka Kenya. Natoka Kenya. Napenda nchi Kongo, napenda bara ya Afrika, napenda pia lugha yetu nzuri Swahili. Nimekuja na ujumbe wa muungano wa makabila na nchi zote za Afrika.
Niliiba. Kwa majina wananiita Ajua Mungu, natokea inji Tanzania, nakuja kwa kuleta ujumbe wa kulinda na kutetea mazingira ili tuepuke joto duniani.
Nimetengeneza dawa za kulevya kwa ajili ya kuangamiza vijana. Njebareko sebo, njebareko nyevo. Natokea mji Uganda, naipenda Kongo, naipenda Afrika, naipenda tena sana lugha yangu ya Kiswahili. Nimekuja na ujumbe wa kutafuta maendeleo mjini na kijijini. Asante.
Amakuru yenyu, majina wananiita Keusi, natokea nje ya Rwanda. Napenda Kongo, napenda Afrika, naipenda na lugha yetu nzuri Swahili. Nakuja na ujumbe wa amani.
Nimemaka munashinda jambo, muko sawa? Mimi ni Baraka, nazaliwa hapa hapa, nakomalia hapa hapa, naoea hapa hapa, nazeekea hapa hapa, na nakufia tu hapa hapa. Nimekuja na ujumbe ya elimu. Mama na elimu yetu njoo ya sasa. Leo unaona mwalimu wana grève, wanafaa mwezi moya biko na grève. Après ku grève, si wanafunzi nao wanakamata, si hao ni ti mwisho wa mwaka. Mwisho ni nini? Ni kuweza tu, hata mkichwa hamuna kitu, kuweza tu. Mwisho wa macosinus, matangente, ma x carré moins ba ac, ma y moins z, me mwisho ni kuweza tu. Njo kusema nini mkiswahili? Atuyue. Acha niwaambie wandugu wenzangu, tujifunze lugha yetu ya Kiswahili. Ni lugha moja mzuri sana, joni kuizarau na lugha ya bien. Lugha lugha jarage sheri Mu Kiswahili atakukatala. Mais ukia mu français tu me manques, atakuitika. Jo unaya français. Mais tujifunze lugha yetu ya Kiswahili, tusizarau. Ni ya maana sana. Na kwa mwisho nawaambia nini? Lugha yetu ya Kiswahili lugha moja mzuri sana. Itatusaidia kujifunza kazi ya mikono, ya kulima. Tutajenga kazi ya mingi sana na tutadefendre nchi yetu. Hapana kudharau lugha yetu ya Kiswahili ya maana sana. Aksanti. Kongo oye!
Alipoumba ulimwengu aliweka ardhi nzuri ya kupendeza sana, ili mwanadamu ailinde vizuri na kuitunza. Mungu alipoumba ulimwengu kaiweka ardhi nzuri ya kupendeza sana, ili mwanadamu ailinde vizuri na kuitunza. Katika bustani ya Edeni akaumba Adamu na Hawa, akawapa mamlaka ya kutunza bustani ya Edeni. Katika bustani ya Edeni akaumba Adamu na Hawa, akawapa mamlaka ya kutunza bustani ya Edeni.
Umetuweka katika nchi ya Kongo, nchi yenye utajiri mwingi sana, na tazama ametutumia chama kizuri.
Chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani, Afrika, Amerika, Asia, Australia, Europa. Chama chetu chatuhimiza sana kutunza mazingira vizuri sana. Ahe.
CHAUKIDU chama kizuri sana, kinatufundisha kupanda mimea ili tupate chakula, kupanda miti ili tutunze mazingira. CHAUKIDU chatuita sote kujenga amani, umoja na maendeleo. Watu wote tujiunge na CHAUKIDU kwa kutunza amani. CHAUKIDU chahitaji sote kujenga amani, umoja na maendeleo. Watu wote tujiunge na CHAUKIDU kwa
Et madame la coordonnatrice va remettre au maire un prix kinasema Kiswahili muti wa usalama. Njo yenye mama SP ataremettre maire de la ville.
Huu ni mti wa usalama kwa sababu unaleta usalama ndani ya mji wetu wa Goma.
Asante mama.
Mti wa utamaduni. Ministre ambaye anasimamia utamaduni wetu kwa mji wa Kinshasa ataweza kuupokea kupitia mkono wako. Pokea mti wa utamaduni wetu.
Asante mama coordinatrice, waziri atapokea huu mti wa amani.
Huu ni mti wa upatanisho. Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, mahali pote wanaongea Kiswahili. Sisi sote tunapaswa kuungana.
Asante sana. Kiswahili ni lugha ambayo imevuka mipaka kweli. Tipo Tipo walipofika Kindu waliunda lugha la Kiswahili kuanzia Kindu kwa mchanganyo wa Kiarabu na lugha za pale nyumbani. Kwa hiyo sisi hatuko mbali na chanzo ya lugha ya Kiswahili. Sisi Kongo tunafurahi kwa mti huu wa upatanisho ambao tunaenda kuupanda hapo nje, ili tuhakikisha kwamba matunda ya huu mti yatakapokuwa yakiliwa, watoto wote watakumbuka ya kwamba ni siku ya kwanza ambapo Kiswahili kilisherehekewa katika nchi yetu, ndipo mti huu ulipopandwa. Kwa hiyo kila mtu atapanda mti kwake nyumbani na matunda yake yatasaidia kwa kukuza Kiswahili katika nchi yetu. Asante.
Huu mti unaitwa mti wa amani.
Asante, asante kwa zawadi. Nafikiria mti wa amani ni mti mzuri sana, na kupitia mimi huyu mti utafikia wahusika, kwa sababu walete amani, kwa sababu pia ni malengo yetu ambayo tuko nayo ndani ya shirika letu la AFEM. Asante.
Je suis très content de fêter cette journée mondiale dédiée à la langue swahili. La swahili qui est parlée presque par 200 millions d'habitants, donc des personnes à travers le monde. Et c'est une langue qui est en train de monter en puissance parce que c'est tout le monde qui veut apprendre le swahili. Alors moi aussi, je suis fier d'appartenir à tous ces gens-là qui aiment parler le swahili. Je suis un apprenti, mais pas tellement un apprenti parce que j'entends. Vous ne pouvez pas dire de mal de moi pendant que je suis là, je vais tout écouter. Je suis en train de... C'est dans l'apprentissage. Alors, ce que j'ai retenu est que il y a quelqu'un qui a dit que cette langue est venue à l'époque de Tipo Tipo. À partir de Maniema, les Arabes qui ont amené la langue, tout ça. Et la langue, aujourd'hui, on ne sait pas, elle est originaire de quoi. Parce qu'au Congo, c'est presque les trois quarts des Congolais qui parlent le Swahili. Donc, le Swahili est en train de monter en flèche par rapport à nos autres langues nationales parce qu'elle est devenue déjà une langue internationale. Alors, je remercie AFF, hein, l'association AFF qui nous a conviés à cette journée. Voilà un peu l'impression que j'ai. Et je crois que je ferai tout pour que mes enfants aussi parlent Swahili. Ah, vous savez, les arbres. Bon. Vous voyez les arbres ici, est-ce que ça dérange qui? Au contraire. Et c'est un geste qui ne se limite pas seulement à moi ou au chef des divisions de culture et arts. C'est tout le monde qui doit planter normalement un arbre. Parce que on en coupe, mais on doit quand même aussi planter des arbres pour l'herbe, l'oxygène, tout ça. Donc, l'arbre est très, très important pour notre vie.
Asante. Kama vile mama, kwa sikukuu ya Kiswahili ulimwenguni mara na mara inasherekewa siku 7 mwezi wa 7, na sisi tumeona ni ya lazima tuweze kusherekea sikukuu kama hii ya Kiswahili. Kwa sababu gani? Sisi ambao tunaongea lugha ya Kiswahili tumeona tumejifunza kwa lugha zingine za kigeni, lakini mara na mara tunaelewana kwa lugha za Kiswahili. Hii imetusukuma kusherekea hiyo sikukuu kwa kuwaelewesha wengine waweze kuongea lugha ya Kiswahili hata ndani ya shule, hata kwa mahakama, sisi sote tuongee lugha ya Kiswahili.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika mazungumzo ya lugha la Kiswahili hata katika maikulu mbalimbali hapa jimboni Kivu Kaskazini?
Tukienda kwa mahakama wanatuswali kwa Kifaransa, ijapokuwa sisi wengine hatukuweza kukamata hiyo Kifaransa kama lugha yetu. Nyumbani tumeongea Kiswahili. Ninapofika kule kwa mahakama changamoto inakuwa nyingi. Hata nimesahini kifungo ya miaka kwa sababu wamenitaia maneno ambayo sikuelewa vizuri. Na hiyo imetusukuma kupitia hizo changamoto ambazo tunapata mara na mara. Wengi wamefungwa kwa vifungo kwa sababu hawajue nini walisaini kwayo.